Hivyo mi nasikia uchungu sana nikiona wakinifanya madharau kama hiyo.
I'm like, oh my God, is there a problem with me dating whoever I want to date?
Sasa haya mapenzi tunashangaa ya Vera Sidika.
Yo, what's poppin' everybody? It's your boy Novi and welcome back again. So guys, as usual, tunakonga tumezoea kwa relationship, kuna vile boy ama mwanaume ndo kidogo anakuanga mbigi kuliko dem. Inaweza kuwa ni 2 years, 3 years, wengine hadi 5, 6, 7, wengine hata 10, and it's okay. But nowadays kidogo mambo imekuwa different manze. Kwa nini? Vera Sidika hosts Gen Z boyfriend Tipsy Gee at her mansion to celebrate Easter holiday. Why did I use this example? Sababu these two people wote wawili they are somehow influential. Moja ni kidogo socialite, alafu mwingine ni rapper na ni mainstream rapper. Si Vera said her date Tipsy Gee, I guess it's her girl's birthday and she was hosting today, and in her story you'll see hata Tipsy Gee ako huko and they are besties with Vera's baby girl. Mafans wa NGC wanaendanga ku DM admin wakitaka kumpatia udaku, na admin wa NGC anakuwaga mzuri, anazisomanga zote alafu ana repost. Sasa unacheki hapa manze, fan kumbe alileta ma evidence kwa karatasi, yani mpaka amezi najua mnaweza dhani hizo tu circle ni mimi nimeweka, but ziko tu hivyo kwa hiyo page ya NGC. Before tuende mbali, you guys know manze, Safaricom kuna venye siku hizi wana hide namba ya M-Pesa. So watu wananiekeanga kabeji, as usual I've been texting you and calling you, alafu nasemanga asanti. But nowadays mazee nakujanga napata hadi mlieka kabeji alafu Safaricom wamehide number. Sasa juu hiyo story manze, I really appreciate people like Alice wenye wameweka kabeji and the rest. So kuanzia leo mkikuwa mnaweka kabeji, sijui nitakuwa nafanya aje, but mi lazima ni appreciate. Sa kitu interesting ni ati boys wetu Tipsy Gee the rapper, one of his recent music videos, in fact among the latest ones, kuna hii moja yenye inaitwa Tenda Wema Pewa Tak, and in the music video, in fact the thumbnail itself, hata usiende mbali, ni Range Rover ya Vera Sidika. So from there kuna venye watu wanaona yenyewe chini ya maji hao watu kuna venye they are usually circumnavigating each other.
Wote wamekaa hapa, wamekuja hapa mbele, wamekuja juu wanadhani mimi ndo Vera Sidika.
So after this viral clip, Tipsy Gee hapa hivi alikuja kudai manze, hapana bana, mimi sikusema hivyo, ni mabloggers ndo alienda wakakatakata manze, ime lose meaning nini nini, I'm sorry.
So juzi as I was performing mazee kwa club fulani hapa Nairobi, nikiingia stage kuna statement ilikuwa inaendelea mazee, na I had to address it, unajua. Na in the process of addressing it nikatumia hiyo statement na nikasema hivi, najua mnadhani mimi ndo ule Morio u Vera Sidika, lakini sio mimi. So mabloggers wame go ahead mazee, wamechukua hiyo statement na wamecut specifically ati mimi ndo ule Morio ndo your favor in terms of views na trends, unajua. Wame curate the whole issue ndo your favor in terms of numbers, na hiyo si poa mazee. So to Vera Sidika, to your brand and to all your fans mazee, I'm very sorry for the misunderstanding and for any harm caused mazee through this whole issue, unajua.
I don't understand manze, mbona huyu boys anajitetea sana. Boys amekataa, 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 but the more anakataa, the more they keep showing us the relationship. Yani kuna venye wanatuonjesha onjesha uto tu moments. Kiasi kiasi Vera Sidika anatokea. Hata kama ungekuwa ni shida iko wapi? They should mind their business. Misa kitu inani nice hapa ni venye Vera Sidika is really enjoying the attention yenye ana create na this entire situation. Alafu kiplani, yani anataka kukaa ni kama si yeye anapanga hizo stories zinase. Wow.
Wale ushaiona relationship hazi make sense. Sijui kama niko na wivu, lakini relationship ya Vera Sidika na Tipsy Gee, I don't know. Kuna vile tu hai make sense. Okay, you want to mean Vera Sidika alienda akafanya sijui BBL, akafanya hiyo ya boobs inaitwa aje? Aka make sure boobs zake zimesimama, like amespend a lot On her looks, only to end up with Tipsy G. Sisemi Tipsy G ni kabaya, si kabaya, but class, you know, class. Okay, venye akienda hizo maraundi zake anaendanga US, UK, hajaiona mtu mwingine like a billionaire hivi. Unajua Vera Sidika anakanga mtu mwenye anaweza olewa na these people who have a lot of money ama these people who are a very big deal. Tipsy G kidogo hapo kuna venye tu, ai Vera. Na vile ulikuwa Nigeria, sijui umekuwa sijui Miami, sijui umekuwa wapi, hujaipata kama mtu kazuri yaki huko. Kuna venye tu we na Tipsy G. Okay, Tipsy si mbaya, sisemi ni mbaya, kuna tu ka class. Vera anakanga kudate au ma politicians au ma businessmen, like these billionaires. Juu amespend a lot on her body. I think she was spending a lot on her body so that she can get rich men. Okay, si hate Tipsy G, but kuna tu vile I give. The relationship is not giving. Maybe niko na wivu, lakini hiyo relationship I give.
I know, so many people wako na hii swali wanajiuliza Vera Sidika anafanya nini na Tipsy G. But sasa juu hao watu wa mneti mi nawajuanga na kwanga nimewasoma kutoka class 2, mi I know, like mi najua apart from maybe relationship na hiyo kupendana, of which I'm not sure, siko sure kama Vera Sidika na Tipsy G wanapendana, but mimi kitu najua na niko very confident, Vera Sidika is there for the, how do we call it, the clout, like the moment, cause unajua saizi Tipsy ana make my headlines, huh? Ingekuwa tini Vera Sidika amechukua sijui msanii walikuwa sijui ananasa huko KBC huko ma 209, maze haiwezi nasa, si kwa ubaya but ni reality. So me I believe Vera is there for the attention and the clout and the headlines. Like right now vile kitu hii story imekuwa ikinasa, jina ya Vera imerudi juu. Yes.
Hey guys, nimekuwa nikiona story kitrend online and I'm like, oh my gosh. Let it rest, okay? Let it rest. Because why would you guys say it, oh, this chick deserves to be dating billionaires, wababes, my politicians? I'm like, oh my God, is there a problem with me dating whoever I want to date? Like, is it a problem? Because mbona mnakuwa broken, mbona mnakuwa hurt, mbona mko na machungu? I don't understand, like, why? Oh, anapenda vijana wadogo, anapenda ma Gen Z. Oh, she needs to be dating billionaires, politicians. The time I used to date older men, okay? Oh, she's a gold digger. She's only with men for money. They're funding her lifestyle. Oh, she doesn't have anything going on for herself. Oh, she can't survive without the wababes. And I'm like, oh my gosh, now I'm just living my life. Naitwa Sponyo. Oh, she's now a sponsor. Oh, she's now sponsoring someone else's life. I'm like, what do you want from me? Seriously. Mnatakaje? Nikuwe gold digger ama sponsor? Because you understand? Because I even dated someone my age, had 2 babies, got married, and I was loyal for 3 years. And it didn't work out. So I've literally dated all age groups, okay? Mnataka ni date nani? Ni kudate ama sijui, because whatever situation, you guys are just too much. I feel like it's just becoming too much and I feel like it needs to rest, okay? Ukitaka kudate ancestor, go and date ancestor, okay? Wacha mimi date ma Gen Z, okay? It doesn't matter what I do with my life. Unikome.
Mazee mi nasemanga huku kwa mneti kama kuna dem mwenye ni sharp girl, eh? Dem mwenye ni mwerevu, ni msmart, anajua kucheza na algorithm na akili za watu, ni dem Vera Sidika, cause she's very manipulative. Unacheki, yani history yote ni wao wamepanga, of course ni wao wamepanga ndo wa make headlines, lakini tena headlines zikikuja anakuja kukani kama saa zinambo, Saa hataki hizo story, hataki watu wamwongele, and in reality she's enjoying it bana. Ai mazee, Vera unimaliza bana. Hey, kitu imenibamba leo ni ati Vera Sidika according to Google ako na miaka 36 and Tipsy G nikiangalia hapa hivi miaka yake. Happy 24th birthday to Arbantone artist Tipsy G. Hapo sasa ni last year time kama hii wanasema alikuwa na 24, that's if wako accurate. Right now tuseme ako 25 cause hiyo tarehe ishapita, and 36 minus hiyo miaka yenye tunaona hapo, that means bana Kuna age gap ya kitu kama 11 years. That's if the internet iko correct, hawajatudanganya. So mazee, 11 years ni genje manze. 11 years ni deadly zaidi. Wow. Of course, hiyo relationship ya Vera Sidika na Tipsy tunaweza sema how they are just doing it for fun, for the headlines, nini nini, for the social media relevance. But sasa kuna hii relationship fulani hapa hivi moja deadly zaidi, hadi wamezalishana mtoi. Hiyo nao ni mapenzi ya ukweli bana. Hey!
Just say hi quick, quick, sababu tuko kwa nyumba. Say hi.
Hi, I'm here. She's gonna be back very soon. We just have to deliver the baby, and I'm sorry for the whole nation for this sort of break. But she's gonna be back better, like how the new station is at the moment.
Oh, absolutely. It's gonna be great. Thank you so much.
Wajuaji wanasemanga body language ya msee haijaidanganya, na ukiangalia body language ya boy wetu, mazee boy wetu amefurahi manze. Boy wetu anasikia fiti manze, ako na dem. Dem yake ako karibu kuzaa mpaka anaenda kubonga kwa vida na washoaje, eh? Oh, break nini nini, of which is a good thing. Na unajua mimi siwezi judge wase wenye wako above the age of 18 wakidate, wakitaka walambane daily. Hiyo ni yao manze. There is nothing illegal about watu wenye hawatoshani miaka kudate. So wao ndo wanajua kile wanafanya and wao ndo wanajua place walipatana. Nowadays kuna kitu fulani na insist sana, the internet never forgets. Sajua story, acha tusome headline fulani hapa hivi kutoka Facebook. Najua mpendi Facebook but sometimes inasaidia. In 2015, Betty Kyallo and Dennis Okari's wedding made headlines, but their marriage ended just 6 months later.
Ulikuwa kwa a very long, long relationship. I think 6 years if I'm not wrong, but on marriage ikaenda 6 months. How do you explain that? Like, why kwa hii setting ya official haikuenda sana, but hii pande ingine all was well?
Mi bedhana ni kitu bado mushangaa. Na ni 4 years, si 6, umeniongezea mingi, but ni 4 years.
Oh.
But you know, hapo enyewe sijui iliendaje. Mi I think kuna tu problem na hiyo white dress.
Oh, you think inaweza kuwa problem na hiyo?
No, like I just feel like maybe it's that pomp and color. Kuna ile kitu kama Africans wasemanga like ukiexpose kitu sana, upige kelele about something, macho mbaya.
Macho mbaya.
You know, it could be anything. Lakini mimi I believe kama hii kuanga iwezekana, hii haiwezi, huwezi force kitu. Na and right now, like, you know, we're in different parts and we are all happy, we are friends.
Yeah.
So si ati ni lazima ati because mmekuwa na mtu hivi ati sasa marriage ndio sasa mtakuwa hapo 100 years.
Na Wakenya hawajai toka hapo. Saa ingine unapostingi kitu Twitter wanakuvurutia picha za harusi hapo.
Hey, kuna wengine kuna ati picha harusi ati mtu ako na simu 2015. Ati kusema congratulations. Aya, ni congratulate saa hizi. After tumeheal, tumemove on.
Ndio amepata smartphone.
Ndio amepata smartphone.
These two ladies kuna similarity wako nayo, this Betty Mutei and the other lady known as Vera Sidika. Wote kidogo kuna venye they were in previous relationships with people wenye the society wakiangalia watasema sasa hawa wanatoshana, they are fit for each other, but kidogo hizo ni kama hazikuwork. Ni kama hizi za majenzi ndo zinabamba manze. Juu hadi sahii ukiangalia udem Betty Mutei, sijui kama ni dem ama mama, sijui mnamclassify wapi, but nasikia ako na miaka late 30s. So according to me huyo ni mumamas. So right now this beautiful mumamas of ours bana, she's very happy bana, amefurahi ako na kajenzi. Hey! According to Google, Betty Mutei ako na miaka 37. Alafu sasa huyo boys wake, there is a very huge age gap between them.
Babe, I have a question. Is there a time that I was born and you are not?
Yeah, babe.
I still in this life without 9, 8?
I was not existent. I was not even in the womb.
For how long?
9 years.
9 years is not so much.
9 years.
So I was in this world 9 years without you.
Imagine. Then apparently, wanasemanga the person who's meant for you is coming or will be born. Ama mtazaliwa pamoja ama atakuwa bado. But me imagine mtu wake sikuwa na exist. God has better plans for you.
Nilingoja. So I waited 9 years.
Yeah, and now nika exist. Nikaishi maisha yangu huku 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 yako huku yako huku na tukapatana eventually.
Tukakuwa na katoi.
Mi nawambia watu wamefurahi sana manze, hadi smile yenye two boys anarusha, hey, si mchezo bana.
In the beginning God created heaven and earth. Na siku ya sita Mungu akaumba binadamu na akapatia uwezo, mamlaka ya kutawala ulimwengu. Basi Mungu akaona sio vyema Adam kuishi peke yake, akaweza kumletea msaidizi ambaye ndio Hawa. Sasa basi katika pale Garden of Eden Adam aliweza kulala, Mungu akatoa ubavu na kamuumba kiumbe kingine ambacho ni Hawa, anajulikana kama Hawa, ambaye atakuwa kama msaidizi katika Adam. So the first man to be created was Adam, the second human being to be created was Eve. And Eve came as a helper to Adam. So cha kushangaza, so mi kitu najua kulingana na ufahamu wangu wa maandiko ama neno la Mungu ni kwamba binadamu wa kwanza kuumba alikuwa ni mwanaume, mwanamke akafuatilizia kutoka ubavu wa nani? Wa mwanaume. Sasa haya mapenzi tunashangaa ya Vera Sidika, haya mapenzi ya Betty Kyallo. Sasa niulize, ni nani alitoka katika ubavu wa mwingine? Ni nani alitoka katika ubavu wa mwingine? Eh? So ni nani alizaliwa wa kwanza? Nadhani unaelewa hayo. I can tell you, read the Bible and you understand.
Mi tu natamani mmamazi mmoja akuja tujibu hiyo swali bana. Nani alitoka kwa rib ya mtu mwingine? Hapo ndo tunaanzia. And by the way, I know most of you guys mnashangaa huyu ni nani.
Thank you so much. My name is Honorable Bethel Washington, aspiring member of National Assembly for Nyali constituency. I'm a Gen Z, a young person who is aspiring to be in the National Assembly representing the people of Nyali. Niko tayari kuleta maendeleo, kuleta mabadiliko, kupigania haki za wanyonge, haki za watu wa Nyali, kuleta maisha ikuwe bora na kuweka sheria ambayo itaweza kubadilisha maisha ya watu, bali sio sheria ya kugandamiza maisha ya watu. Nataka ku create a healthy environment in Nyali constituency and a healthy environment for every business, ndio kila mtu aweze kufurahia maisha, because everyone deserves to live a good life.
Juu story guys, make sure uko kadi, and kama we ni Gen Z, don't just focus on things like WAMAMAZ. Of course mimi siwezi kujudge na siwezi kukataza kama unapenda WAMAMAZ, but there are some 2-3 good things zenye unaweza fanya, including kukuwa MP, MCA. And for example, this gentleman anadai kuwa MP wa Nyali, and I really wish ningekuwa huko, mimi ningemvotia. Napenda watu kama hao. Hands off my husband. Esther Musila slams allegations against Guardian Angel. Unajua, the moment people see a young man dating an older woman who's let's say 10 years, 20 years older, ama who is just older than him, watu wana assumingi that this person kuna venye ameona kichele mahali, ameona potential ya some sort of wealth ya haraka, and that is what people started saying with hii kesi ya Guardian Angel. But Esther alikataa hiyo story manze, akasema hiyo story haidai manze, nisiwasikie mkisema hizo vitu. Najua kuna watu wanadhani maybe hii story ya Musila na Guardian Angel ati sasa this is the most controversial story ya marriage yenye tushaisikia. Usikii saa hii haibambi hadi haifiki nusu, in fact haitoshi mboga. Sasa kuna ingine ili happen, let's say like kitu kama 20 something years ago, I don't know if it's 20 what, but ni kitambo sana nikiwa huko mababy class. Kumbe there is a guy known as Peter Mbugua. Peter Mbugua manze alienda akaoa nini mwanamke fulani mwenye alikuwa somehow prominent.
When then 29-year-old Peter Mbugua married 67-year-old Wambui Otieno, humor, disbelief, shock and awe were some of the descriptions that described their union. His tribulations began immediately the curtain fell on one of the most controversial marriages in recent history.
Hata msalaba yenyewe hakuweka jina yangu, lakini mi nilinotice, lakini watu wengi wako notice.
Mbugua says from day one, he knew his stepchildren, who were his age or older, did not approve of his being their stepfather.
Alikuwa anasema na yani in Kikuyu, kamundu gaka gakauma guku na nguo iria gagakorwo gekirite.
Loosely translated to mean, Mbugua would leave his matrimonial home with nothing but the clothes on his back. Mbugua claims that a will written before he married Wambui stipulated that her estate would be shared among her children, while any subsequent property acquired in the course of the marriage would go to Mbugua.
But Mbugua claims to have been duped in a will allegedly written by his stepchildren.
Unacheki hapa hivi boys wetu kidogo manzee, mambo ilikuja ikamchemkia yeye. According to what people say, watu wanasemanga, kwa hii ni story ya kitambo yenye nimekuanga nikisikia, watu wanasemanga this guy kuna venye yeye alikuwa anajua atachukua mali ya huyo madhe akipass, but unfortunately mambo ilikuja ikageuka.
Kama zile pesa zote tulikuwa na Wambui kwa account ni over 3 million, na hizo zote walikataa nazo.
The former stonemason has been kicked out of his family's home in Karen and now lives in this one-roomed house in Kitengela. From a lavish upmarket lifestyle to one where 3 meals a day are hard to come by. Understandably, Mbugua is a bitter man.
Kwa hivyo mi nasikia uchungu sana nikiona wakinifanya madharau kama hiyo, nikijua ile kazi yote nimewafanyia kwa hiyo familia.
Mbugua says he took his wedding vows seriously, standing by his aging wife's side in sickness and in health. But every minute he stayed in their matrimonial home, Wambui's children made him know he was not welcome.
Nilikuwa naomba Mungu wangu anisaidie nitoke, ama nipatie njia yenye naweza pitia.
We drove with him to his former home in Karen, where once upon a time he used to drive his jeep up to his gate, where a uniformed guard would rush to open it. On this day, not even these puppies would recognize him.
Hey, huyu journalist naye ni mtiaji bana, ati not even the puppies. Lakini sasa mi siwezi judge huyu mtu, huwezi jua maybe kama ni true love, huwezi jua juu hizi vitu sometimes ni complicated, hawezi like yani hawezi eleza, unacheki, unajua mtu akifallingi in love hawezi kuelezea mbona anapenda huyu mtu mwingine. So kesi kama hii ya Peter Mbugua mi siwezi judge, siwezi sema alikuwa greedy sijui nini nini, alikuwa manipulative isha happen manze. And that's it for today guys, see you again in the next video.